Muli mwoyo, muli balamu, musangalile. Bwana Yesu asifiwe. Basi mimi kwanza nataka niwashukuru sana watu wa Vihiga kwa kutukaribisha hapa nyumbani. Niwashukuru tena kwa sababu tulikuja hapa tukaomba kura zenu mkatupatia na mkatuongezea maombi. Nasema jameni, watu wa Vihiga, asante sana. Na leo mimi nimefika hapa kwa shughuli ya maendeleo ya sehemu hii. Kuna college hapa Ebunangwe, mimi nilikuja pale mbeleni na nimekuja kuiona leo kwa sababu itakuwa college moja ya zile college tatu Kenya mzima ambayo tutatumia kufundisha tutors wetu wa TVET. Therefore, the Ebunangwe TVET College is going to be among the three colleges in the Republic of Kenya for teaching tutors for our TVET program. Na pale Omboko Milemba amenisukuma sana mpaka nimekubali kutoa shilingi milioni 100 ya kumaliza hiyo college. Na ni kwa sababu hiyo college itakuwa college ya Kenya mzima. Watoto watatoka kila sehemu ya Kenya kuja hapa Ebunangwe kusomea mambo ya TVET ndio wafundishe watoto wetu. Wachana na huyo mtu na mwiko yake, wachana na yeye. Anahangaika tu na mwiko yake hapo, hana shida. Ako sawa. Asante, asante, asante. Na maneno yake ni mzuri. Amesema tu subsidize wakulima, tuwachane na millers. Hiyo ni mzuri, nakubaliana na yeye. So leo pia nimekuja hapa kwa hiyo hospitali. Nataka nimpongeze gavana wenu. Huyu gavana Ottichilo anafanya kazi ya muhimu hapa Vihiga, hasa kwa mambo ya afya. Kama vile mnavyojua, hapa Vihiga mulipata kikombe ya mambo ya immunization. Nyinyi ni namba moja katika taifa la Kenya. Huyu huyu Ottichilo pia amekuwa namba moja kwa mambo ya kuzuia mambo ya malaria, na ndio sababu tumekuja kufungua hii jengo mahali amejenga mahali watu wa hapa hasa watu wa Luanda watashughulikiwa na mambo ya matibabu zao. Na vile nimeona kazi mzuri amefanya huyu gavana wenu, ameniuliza nimsaidie equipment ya hii hospitali, na nimekubali ya kwamba nitapangana na yeye kama anahitaji milioni 20, 30, 50 nitampatia akuje. Tunataka kuweka equipment hapa ndio watu wa hapa Emuhaya, watu wa hapa Luanda, watu ya Vihiga wapate mahali ya kujisaidia na matibabu. Tumekubaliana jameni? Tumekubaliana vile vile katika ile mpango ya Universal Health Coverage. Gavana wenu tumekubaliana na governors wote, na hapa Vihiga ndio model county yetu katika program ya Universal Health Coverage. So tumekubaliana ya kwamba governor ako na 1500 community health promoters, na hawa community health promoters tumekubali yeye atawalipa stipend nusu na mimi nitawalipa stipend nusu. Kwa hivyo tutawapatia milioni 45 kila mwaka ya kulipa hawa community health promoters. Vile vile hawa community health promoters wote mwezi ujao natumana equipment ya kuequip our community health promoters wote, na mimi nitawapatia equipment ya shilingi milioni 45 kwa hawa community health promoters. Tunataka kila kijiji, nataka mnisikize vizuri, mnanielewa watu wa Vihiga? Tunataka kila kijiji kuwe na muuguzi mwenye ako na equipment, anaweza kukupima sukari, anaweza kukupima mambo ya pressure ukiwa nyumbani, kabla hujatoka nyumbani, hujaenda hospitali, akwambie kama shida yako ni kubwa ama ni ndogo, akwambie kama wewe ni mtu wa kwenda dispensary ama wewe ni mtu ya kwenda referral hospital. Ndio tuhakikisha kwamba matibabu inakuwa truly bottom up.
Tunaanza pale kwa kijiji, kwa mtu kujua hali yake, kwa sababu kwa muda mrefu tumefanya mambo ya matibabu iwe ni mambo ya kutibu, lakini tunataka kubadilisha iwe ni mambo ya kuzuia magonjwa. Nyinyi mnanielewa jameni? Ndio tumesema hawa community health promoters tutaanza na hawa wao pale kwa kijiji, and we are going to equip our community health promoters with the necessary basic equipment ili waweze kutusaidia kwa mambo ya kutambua magonjwa mapema, ndio tuweze kuyashughulikia mapema, ndio tuwache kutumia pesa nyingi kwa matibabu kwa sababu tumechelewa na ugonjwa. Ninyi mnanielewa jameni? So we have agreed, na mimi na launch hiyo program officially kwa Mashujaa Day, lakini kabla ya Mashujaa tutakuwa tumedistribute all the equipment, tutakuwa tumesajili all the community health promoters, na vile vile leo katika baraza la mawaziri hapa Kakamega tumeapprove ile program ya universal health coverage ambayo inaunganisha our community health promoters, social insurance, mambo ya health digital system na mambo yale mengine sasa yataenda bunge. Huyu mjumbe wenu rafiki yangu huyu mtu pastor, mtu ya kanisa, mtu mzuri, si ndio? Huyu mjamaa sasa aende aungane na wabunge wenzake na ndugu yangu Omboko Milemba wapitishe hiyo sheria, ndio tuwe na hali ya kisheria ambayo itasimamia matibabu katika taifa letu la Kenya. Katika hiyo sheria, vile niliwaeleza, tumepunguza gharama ya NHIF kwa watu wadogo. Wale mnalipa saa hii 500 kwa mwezi, tumesema tutapunguza mpaka shilingi 300 kwa mwezi, na wale hawana uwezo kabisa, sisi tutawalipia kama serikali. Lakini wadosi kama mimi, Omboko Milemba huyu na huyu mjumbe wenu, tutalipa zaidi, si ndio? Si kila mtu abebe mzigo ile anatoshana na yeye. Si mama mboga abebe ile inatoshana na mama mboga, na gavana abebe ile inatoshana na gavana, na rais abebe ile inatoshana na rais. Si namna hiyo? So we are changing the funding system so that we can allow the vulnerable to access NHIF free of charge, and those who are in the lower category to pay less, and those who earn more like myself to pay more. Tunaelewana jameni? Na tunabadilisha mambo mengine mengi so that we can make healthcare in Kenya not the privilege of the few who can afford, but the right of every Kenyan who requires affordable and who requires medical care. Tumekubaliana jameni? Waulile kabisa, tunaelewana. Na mimi nataka nimshukuru rafiki yangu Ottichilo for the good work that he is doing. Hapa Vihiga pia mimi naenda kuanzisha mpango wa affordable housing. Hiyo affordable housing ni muhimu kwa sababu tulikubaliana ya kwamba lazima tuwe na mpango ambayo itapanga ajira ya hawa vijana. Vijana mko? Mimi nauliza nyinyi wazazi, si kila nyumba hapa Vihiga kuna watoto wamemaliza shule, wawili, watatu, wanne, lakini hawana kazi. Sasa ni lazima kama serikali tuwe na mpango maalum. The same way we have a plan on educating our children, we must have a plan when they come out of school or college or university, they must also have a plan on where they are going to find jobs. Sijui kama tunaelewana jameni. One of the programs ni affordable housing. Hapa Vihiga tunataka kwanza, nyinyi watu wa Vihiga ndio mnahitaji affordable housing kuliko Wakenya wengine wote, kwa sababu shamba yenu ni kidogo, si ndio? Si shamba imefika sasa sijui eka 1, eka 2, eka 3. Ile mtu tajiri kabisa hapa Vihiga si yako na eka 5 ama eka 10 ama namna gani? Si namna hiyo? So affordable housing itatusaidia tusimalize shamba yetu kwa kujenga manyumba. Hiyo shamba muko naye mtumia kuzalisha chakula. Nyinyi mnanielewa? Manyumba tupange. Ndio tumesema hapa Vihiga tunaanza awamu ya kwanza na nyumba 5,000 ya watu wa Vihiga. Na kujenga hiyo nyumba 5,000, nyinyi vijana mnisikize. Hiyo nyumba 5,000 tunahitaji vijana 10,000 watakaofanya hiyo kazi. Vijana wa Vihiga mko tayari? Mko tayari? Ama nyinyi ni wale wa kuchagua jembe? Si tulikubaliana kazi ni kazi?
Kazi ikipatikana mtafanya ama nyinyi ni watu wa kunyingedia na kukaa tu hivi hivi? Eh? Muko tayari? Muko tayari? Mimi naenda kuanzisha hiyo program leo hapa Vihiga na nitarudi kabla ya Desemba nikuje nisukume tena, kwa sababu we must have a deliberate intentional plan on how to create jobs for the young people of our country because it is their right and it is our responsibility. Nyinyi mnanielewa jameni? Vile vile huyu mjumbe wenu anajua, nishamwambia na umeshawaambia wabunge wote. Ati mtaita nani huyu mjumbe wenu? Pawaso. Sasa si atatukata ama nini? Na sasa hii Pawaso ni ya kukata nini? Eh? Na mjunge asikate miti ile mimi napanda. Si mmesikia tunapanda miti? Eh? Oh, ilikata umulele. Okay, huyu Pawaso wenu. Sawa. Tumekubaliana na huyu Pawaso na wale wengine wote ya kwamba tunaweka mpango ya ICT hub, mheshimiwa. Kila ward tunaweka ICT hub kwa sababu tunataka hawa vijana tulete kila ward kompyuta 200 300. Hawa vijana wajifunze na teknolojia, tuwapangie ajira, waweze kufanya ajira wakiwa hapa Vihiga, lakini wanafanya kampuni iko Marekani, iko Ujerumani na iko dunia ingine yake, lakini wanafanya kazi hapa na wanalipwa. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa jameni? Vile vile nimekubaliana na gavana wenu hapa Vihiga tunajenga County Aggregation and Industrial Park. Huyu gavana wenu wakati alikosa shamba 2 weeks ago alikuja mpaka kwa ofisi yangu Nairobi, akaniambia kuna shamba ya railways na mtaka niwasaidie hiyo shamba ipatikane ndio muweze kujenga County Aggregation and Industrial Park. Mimi nimeapprove hiyo kazi, nimepatia huyu gavana wenu hiyo shamba. Na sasa tunakuja kujenga County Aggregation and Industrial Park, mahali tutakusanya mazao yenu, tuweke storage, tuweke maneno ya cold rooms, tuweke common user facility ya agro processing, ya value addition, ya manufacturing, ndio tuongeze dhamana kwa mazao yenu, ijulikane Vihiga inatoa produce ya aina gani na iwe branded vizuri, ndio tuzalishe pia ajira ya hawa vijana wenu. Watu wa Vihiga, mnanielewa? Na ili kusaidiana na hiyo County Aggregation and Industrial Park, vile vile tunajenga soko ingine 5 hapa Vihiga, soko mpya. Mimi mnanielewa? Hapa Wemilabi hapa tunajenga soko mpya kubwa. Pale Esibuye tunajenga soko ingine kubwa. Pale mahali inaitwa Banja tunajenga soko ingine kubwa. Pale sindikiza nini? Pale Sabatia tunajenga soko ingine kubwa. Tunaelewana? Ili kusaidia kina mama, mama mboga na wale wote wanafanya biashara wafanye biashara mahali kuna usafi, mahali kuna dignity, mahali kuna stima, mahali kuna maji, na tusaidie market infrastructure ya kusupport mambo ya kilimo, ndio tuweze kuhakikisha kwamba wakulima wanaweka pesa kwa mfuko na mali yao isiharibike. Tumeelewana jameni? Na mimi nataka niwashukuru huyu gavana wenu, tulikubaliana mambo ya mbolea. Mimi nilisimama hapa mwaka uliopita kabla ya uchaguzi nikawaambia tutapunguza gharama ya mbolea. Si kweli? Si niliwaambia? So mbolea tumepunguza kutoka shilingi 7,000 saa hii ni 2,500. Na tumekubaliana na gavana, nikifikisha hapa Vihiga yeye atatembeza mpaka ifike kijiji. Ile ya hapa Luanda itapatikana hapa Luanda. Ile ya Esirabe itapatikana hapo Esirabe. Na huyu gavana anafanya kazi mzuri, mpigeni makofi. Ndio? Na kazi hiyo tunafanya kwa sababu ndio njia ya kuondoa njaa katika taifa letu la Kenya. Kuondoa njaa Kenya, kupunguza gharama ya maisha Kenya, kupunguza gharama ya chakula Kenya ni kumsaidia mkulima azalishe chakula zaidi. Tunaelewana? Hii watu wengine wanasema ati kupunguza chakula Kenya ni kuweka sufuria kwa kichwa, wanatudanganya.
Mimi nataka niulize wewe mtu ya hapa Luanda, mimi nauliza nyinyi, hata kama wewe ni shujaa namna gani, hata kama wewe ni hodari namna gani, hata ukivaa sufuria kwa kichwa bei ya unga itapungua? Kwani wewe ni mganga ama ni nini? Sio kama tunaelewana. Tuko pamoja? Sio ni upuzi? Ati kuna mtu anafanya maandamano ati bei ya unga ikuje chini. Sio ni ujinga ama ni upumbavu ama ni yote mbili? Naona ni yote mbili. Sio kama tunaelewana jameni? Tumekubaliana? Tutasaidiana jameni, watu wa Vihiga. Tutashirikiana. Hebu ni wale wanasema tutashirikiana hiyo safari. Basi. Mambo ile ingine yote, mambo ya siasa si tumemaliza jameni? Si tulifanya uchaguzi mwaka uliopita? Si nyinyi mliamka mapema mkapiga kura ama mliamka mkichelewa? Si mliamka mapema mkapiga kura, mkachagua Bawaso, mkachagua huyu ndugu yangu gavana, mkachagua MCAs, mkapiga kura ya rais mkamaliza? Ama kuna yenye mlibakisha? Kuna kura mlibakisha mnataka kufanya kesho? Si iliisha? Sasa hawa watu wawache kusumbua sisi na maandamano, wawache kutusumbua ati saba saba kitu gani? Uchaguzi iliisha last year, na niliwapatia warning hawa watu mapema, hawakusikia. Niliwapatia ilani, niliwaambia nitawanyorosha asubuhi na mapema, hawakusikia. Sasa hiyo wanazunguka wanasema oh, saba sijui saba nini. Anyway, wawache kusumbua sisi. Mambo ya uchaguzi iliisha jameni, ama ni aje watu wa Luanda? Si uchaguzi iliisha? Si Bawaso ndio huyu mlimchagua? Si gavana ndio huyu mlimchagua? Si MCA yako area mlimchagua? Si rais amewatembelea leo mlimchagua? Sasa watu wawache mchezo. Ama namna gani bwana? Sasa mimi nataka niwaulize, iko faida gani watu kupanga maandamano, mali ya wananchi inaharibika, maisha ya vijana inapotea, wanachoma barabara, wanachoma mali ya umma, wanatuletea hasara, wanaweka chuki kwa Wakenya, wanatuletea hasara na watalii, wanatuletea hasara na wawekezaji. Mimi nataka niwaambie our friends, please, violence has no place. Violence has no currency in the politics of the Republic of Kenya. We are a democratic nation. We are a nation that believes in the rule of law. We are a nation that is democratic. Sisi wote, and we are a peaceful nation. Tunakubaliana jameni? Hatutaki vita, hatutaki fujo, hatutaki kuharibu mali ya wananchi ama kuharibu mali ya umma ama kulete fujo kuharibu nchi yetu. Sisi ni watu wa amani, sisi ni watu wa demokrasia. Uchaguzi inaamuliwa na wananchi, haiamuliwi na vita. Ama namna gani jameni? Tumekubaliana? Mnasema tuendelee na amani? Hawa watu wa fujo tuwakomeshe. Na nimewaambia nitawakalia ngumu. These people, hakuna maneno ya kuleta maandamano hapo. Atakuja kuharibu mali ya wananchi? Ah, hapana. Hapana. Hapana, hapana, nimekataa hiyo story. Ama namna gani? Tumekubaliana? Tumekubaliana? Wale wanasema tumekubaliana nione kwa mkono kabisa. So otherwise wacha tumuite governor wetu. Kabla ya governor ni